Naitwa Dakia Selemani Nzunda. Niko kwa niaba ya kampuni ya Lima Kwanza Limited ambayo inapatikana Mbozi, mkoa wa Songwe. Tumekuja hapa kwenye maonyesho, tunazo bidhaa mbalimbali ambazo tunaonyesha hapa, ikiwa ni bidhaa zile ambazo tunanunua, ziko bidhaa ambazo tunazalisha na tunauza, na zipo bidhaa ambazo tuna process kwenye kiwanda chetu. Tunayo bidhaa ya makademia. Makademia ni zao geni kidogo, ni aina ya karanga ambayo ina faida mbalimbali kama unavyoiona hapo. Faida yake ni karanga tu kama karanga, kuna tunda lake, lakini hii hapo kama unavyoiona imebanguliwa. Ila hapo ni tunda, hii hapo ni baada ya kubandua ganda la nje unapata koni hiyo. Lakini pia kuna hiyo hapo ambayo sasa baada ya kugonga hiyo ngozi ngumu unapata karanga yenyewe ambayo sasa inaliwa. Hiyo hapo ni karanga na hii ni karanga, zote ni sawa. Inaliwa hii ikiwa mbichi, lakini inaliwa pia ikiwa imebanguliwa, imekaangwa. Kwa maana ya kwamba ladha hii hapa na hii hapo inatofautiana. Ni kama karanga tu ya kawaida, ukikaanga inakuwa na ladha nyingine, unapokuwa unakula mbichi ambayo haijakaangwa inakuwa na ladha nyingine pia. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika makademia. Lakini sana tunaisafirisha nje kwa sababu kule inakuwa na matumizi mengine zaidi. Matumizi yake ni kutengenezea biscuits, chocolates hizi na kadhalika. Kwa matumizi ya kwetu ya nyumbani, ukishabangua unaweza ukaitumia kama chakula. Baadaye hapa mimi nitakuonyesheni ili muone ladha yake kamili ilivyo. Nafikiri mtaifurahia sana macadamia nuts. Kwa hiyo faida zake ni nini? Ina protein nyingi mwilini, kwa hiyo inasaidia sana kuondoa baadhi ya magonjwa na nini. Lakini pia kwa wale wenzetu ambao wana matatizo kidogo ya heshima ya ndani ya nyumba, hiyo inarudisha heshima. Kwa hiyo mama anaweza akakuheshimu nyumbani unapokuwepo baada ya kutumia haya. Kwa hiyo hiyo ni faida moja ambayo inapatikana. Lakini pale mbele kuna ufuta, huo unafahamika, nao ni bidhaa ambayo sisi tunanunua, hatulimi, tunanunua. Tunanunua maeneo ya Kamsamba na sehemu zingine ambazo unapatikana Chunya. Kwa hiyo huo tunautumia kwa ajili ya kutengeneza, na sisi ni bidhaa ya kununua hiyo, sio tunayozalisha. Kuna chia. Chia nayo ni kiungo muhimu sana katika chai, katika kahawa. Nayo ina protini nyingi sana, lakini inaondoa magonjwa kama ya pressure, yani kwa ujumla vitu kama hivyo, sumu nyingi mwilini na kadhalika. Tunacho kiwanda cha maparachichi ambacho kina lengo lake ni kuongeza thamani ya maparachichi. Kile kiwanda kiko Mbozi, njia ya kwenda Kimondo, unachepuka Mahenje, ukitaka kupita njia ya mkato, unaenda moja kwa moja unatukuta tuko mkono wa kushoto baada ya kupita Kimondo, ndio ofisi zetu kuu zilipo pale Lima. Haya mafuta, nafikiri makamu wa rais alivyokuwa anaanza ziara yake jana alizungumzia sana kuhusu kuboresha au kuongeza thamani ya mazao. Yale maparachichi ambayo hayatumiki, labda hayapo, hayafanyi nini, yameharibika, yanafanya nini, sisi tunachukua, tunaivisha na tunapeleka kwenye kiwanda chetu, tunanunua kutoka kwa wakulima. Kwa hiyo bidhaa za aina hiyo tunayo. Haya mafuta yanasafirishwa Ulaya. Kwa hiyo mkulima anaweza kapata bei nzuri kabisa ya zao lake la maparachichi kwa sababu ya kulileta kiwandani kwetu. Sisi tunacho kiwanda ambacho kinafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tuna miche pia tunauza, miche ya maparachichi ya aina ya hasi, miche ya makademia tunayo pale. Lakini pia kuna zao la kahawa pale, tunayo miche yake, ili sio zao geni sana, na hizo ni grade zake tu, kila mtu anafahamu. Kokoa ndo ile pale. Hatupandi sisi, hatulimi, lakini ni zao ambalo tunanunua, linapatikana Kyela. Kwa hiyo tuna wataarifu wateja wetu ambao wanalima, wale wakulima wawasiliane na sisi ili tuweze kununua zao lao la kokoa. Pia tunazo Macadamia nuts hizo hapo ambazo tunaziuza na bei yake iko juu. Ni zao ambalo linakuja juu sana kibiashara kwa sababu ya ndo dunia ilivyo sasa. Tumezoea kahawa, lakini hiyo hapo kilo moja tu iliyobanguliwa inauzwa shilingi 40,000. Kwa hiyo utaona umuhimu wa kulima na kufuatilia miche yetu kwa uzuri zaidi.
Umezungumzia zao la parachichi kuna mafuta. Zao hili kwa mkoa wa Songwe inaweza ikawa ni msaada kwa maana kwamba mkulima anaweza akalima. Wapo wakulima ambao wanalima lakini inawezekana wasio wanafaidika, ninyi mna kiwanda. Kwenu ni fursa gani ambazo mnazitoa kwa wakazi wa Songwe? Na umezungumzia pia suala la mafuta, na wao ni wakulima wa maparachichi, kwao inaweza kuwa na faida gani hasa?
Wajitahidi kuongeza uzalishaji kwa sababu tayari wameshapata mkombozi wao, na sisi ni bidhaa ambayo tunanunua. Kwa hiyo kama kuna maparachichi ambao watu wengine walikuwa wanayatumia kirahisi au labda walikuwa wanapata bei ambazo sio, basi ni wakati wao huo, hiyo ni fursa yao. Walete maparachichi yao, wasiliane na sisi, tutayapokea na kuna namna ambavyo tutawasiliana nao mahali popote walipo. Tunachukua sio ndani tu ya wilaya ya Mbozi, tunachukua Njombe, tunachukua mahali popote yanapopatikana na kupeleka kwenye kiwanda chetu na kuzalisha haya mafuta na kusafirisha nje. Tunanunua. Kwa hiyo wafanye hivyo, wajitahidi sana, wapande pia miche yetu. Tunayo miche ya hasi ambayo ni miche ya kisasa. Tunayo, tunauza hata hapo nje tunayo, lakini pale ofisini kwetu tunayo miche ya kutosha kabisa. Kwa hiyo wakulima wajitahidi waje pale tuwasiliane, wapate ile miche ya kisasa wapande, kwa sababu soko lipo. Haya mafuta ni mafuta ghafi hapa tunayoyatengeneza haya, tunayasafirisha nje, sio ya kupikia. Haya hutumika zaidi kutengenezea vipodozi. Kwa kina mama parachichi wanalijua vizuri, hata kwa nywele zao wanapokuwa wanaitumia hata tu kwa kawaida. Kwa hiyo haya mafuta yanaenda kuchanganywa na bidhaa nyingine huko nje Ulaya na kutengeneza mafuta ya kupaka. Kwa hiyo ndo hicho kitu ambacho tunakifanya sisi. Kazi yetu sisi ni kuyachuja tu kutoka kwenye parachichi na kuyauza.